Historia imeandikwa upya leo tarehe 13 Septemba mwaka 2022, William Samoei Ruto akiapishwa kama rais wa tano wa taifa la Kenya. Wakenya wa matabaka mbalimbali wamesherehekea siku hii kwa njia tofauti. Hali ilikuwa sawia kwenye shule ya watu wanaoishi na ulemavu ya Sajanadi iliyoko Mtwapa, kaunti ya Kilifi, ambayo pia inasimamiwa na kampuni ya Mombasa Cement. Msimamizi wa vituo vya kutoa vyakula vya bure vya kampuni ya Mombasa Cement ameelezea furaha yake kufanikishwa kwa shughuli hii, akisema kwamba ni ya kipekee na inawajumuisha watu wanaoishi na ulemavu nchini.
Tuko hapa leo hii kusherekea siku kuu ya President wa tano William Samoei Ruto. Tuko na watoto wetu hapa walemavu na wanastahili kusherekea hii siku. Tunawaita watoto wa Mungu. Vile tunavyojua William Samoei Ruto ni mtu wa Mungu pia. Vile vile tukiona tumekatia hii keki.
Vile vile ametoa wito kwa serikali ya Rais Ruto kuendelea kusaidia vituo kama hivi kote nchini.
Ile serikali pia itusupport vile inakuwa ikisupport kila county, tungependa ikiwa na vitu kama hivi ambao wanaweza kusoma, wanaweza kucheza, wanaweza kula, wana haki kamili ya kuishi kama binadamu kamili. Yoyote ambaye anataka kuleta watoto wake hapa wanakaribishwa.
Aidha, wanafunzi nao wameonyesha furaha yao kwa kuapishwa kwa rais huyo na kumwomba Ruto kuzingatia maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu kote nchini.
I say congratulations to you, Your Excellency. You are a very strong man. Support some CSR projects like the Mombasa Cement, the way they are doing to help more and more children and to help the country to move in a better place. May God bless you.
Napenda kumpongeza William Samoei Ruto kwa kuchaguliwa kama president wa tano Kenya hii. Asaidie mahasla kama sisi watoto hao.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.